Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Godson Godbert. Nina umri wa miaka 21. Mnamo mwaka jana mwezi wa 12 nilikuwa tu najisikia sina nguvu, mwili ulikuwa unachoka na nini na nini. Kipindi hiko nilikuwa niko chuo, nasoma chuo cha uhasibu Kurasini, niko mwaka wa pili. Baada nilikuwa sijisikii vizuri toka muda huo, nikawa naenda hospitali. Mwanzoni nilienda hospitali mwezi kama wa 12 huo huo, nilivyoenda hospitali niliambiwa nina some bacteria kifuani, maana nilikuwa nasikia maumivu ya kifua na nini. Nikaambiwa kuna bacteria nilizokuwa nazo. Baada ya hapo nikameza dawa, nilipewa dawa za kumeza kama za wiki 2 hivi. Nikameza dawa, nikawa najisikia kama niko vizuri, ila sikuwa na ile strength kama ya mwanzoni. Baadaye nikawa nimerudi chuo, maana nilikuwa ndo semester kwanza ndio ilikuwa inaanza. Nimekaa chuo, nikawa bado sijisikii vizuri, nikawa na lose appetite. Kwa wiki nzima nilikuwa sili kabisa. Nilikuwa nakula most of the times, nilikuwa nakula fruits tu muda wote bila kula chakula, maana nilikuwa sina appetite ya kula wali, any other kind of food ambao unaweza ukala wakati wa lunch au dinner. Kwa hiyo kwa siku nzima nilikuwa naweza kula na matunda au nikanywa juice, siku ikawa imeisha. Nikakaa na najisikia weak, ila nikaa sina uhakika what's the problem na nini. Baadaye mwezi wa 3 tukaja likizo. Nimekuja likizo nyumbani wakaona kama nimekonda sana, afu nilikuwa very weak. Nilikuwa nakumbuka nilikuwa nime lose kilo nyingi sana. Nikawa nimeenda hospitali, hospitali inaitwa Sari. Nikapima vipimo siku ya kwanza, wakanambia, nikapima vipimo siku ya kwanza wakanambia tena nirudi. Nilivyorudi nikaenda kupima, nikafanya x-ray. Kwenye x-ray ndo wakaona kama nina maji upande huu wote wa mapafu upande wa kulia. Nimekaa na upande wa kipindi hiko nilikuwa nasikia sana maumivu upande huu wa kulia. Nimekaa, nilivyopimwa nikaambiwa kesho yake niende na vipimo, niende na makohozi ya asubuhi. Nilivyoenda na makohozi ya asubuhi siku ya kwanza wakapima wakasema, maana walivyosema nina maji kwenye mapafu, walisema inawezekana ikawa TB. Walivyopima mara ya kwanza hawakuiona. Baadaye tena nikapeleka makohozi siku ya pili, ndo nikaambiwa hayo makohozi yanafanyiwa vipimo ndani ya siku 7. Baada ya kama siku 5 nikapigiwa simu. Nilivyopigiwa simu nikaenda kuchukua majibu yangu. Nilivyochukua majibu nikaambiwa nina TB. Wakati huo pale Sali wao hawana clinic ya TB. Nikaambiwa inabidi nianze clinic ya TB immediately. Nilivyopata majibu ya kabisa kabisa kwamba nina TB, mamangu ndo akanambia twende kanisani nikajisajili ili nifanye registration kwa ajili ya kufanyiwa maombezi. Tukaenda, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, tumeenda Ijumaa nikajisajili, nimemaliza kujisajili. Jumapili nikapita kwenye kisima hiyo siku, nimetoka kupita kwenye kisima, ila kipindi hiko bado nilikuwa na meza dawa kama kawaida, maana nilikuwa nishaanzishiwa dawa na meza dawa tu ile dozi ya kawaida ya TB. Nikaendelea nikaa na meza dawa hivyo, tukapita kwenye kisima ile wiki ya kwanza, afu baada ya hapo wale waliosajiliwa tukaombewa, tukapita pale madhabahuni tukaombewa. Tulivyoombewa baada ya pale, nakumbuka nguvu, nilikuwa na nguvu kwa kweli, maana mwanzoni nilikuwa siwezi kutembea for more, yani nikiwa na movement ya speed kubwa kwa muda wa kama dakika 10, 15, nilikuwa lazima nipumue kwa nguvu kweli kweli, yani nilikuwa napumua kama mtu nikimbia, labda nimezunguka hata uwanja mara 4, nilikuwa natoa heavy breath. Namshukuru Mungu, baada ya maombezi naishi tu, nikawa nashangaa sijisikii vibaya kwa namna yoyote ile, mwili wangu uko stable na nini. Na kitu kingine ninachomshukuru Mungu, kawaida kama unaumwa TB lazima unakuwa na, kama unaumwa TB lazima unamwambukiza mtu yoyote. Yaani maana TB ni airborne disease. Kwa hiyo ukikaa labda na watu na nini na nini, kuambukizwa inakuwa vyepesi. Ila mimi kwa mazingira niliyoishi, watu wote nilioishi nao mpaka sasa hivi sijasikia case ya mtu yoyote anaumwa labda naye ana matatizo kama yangu na nini. Kwa hiyo pia ni jambo la kumshukuru Mungu. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, I'm good, I'm healthy na gain more weight, niko salama kwa kweli. Hospitali kuna wakati nienda kucheck, maana ile baada ya 2 months medication.
Maana hospitali nisingeweza kuambia tu abruptly kwamba nimeacha kumeza dawa. Mimi nikawa hospitali kama ile wakati wa kwenda clinic naenda nachukua dawa. Ile baada ya 2 months medication nilienda kucheck, nikafanya x-ray, x-ray ikaonyesha kabisa kabisa nina mapafu yangu yako clean. Wakapima naniliu, wakapima makohozi kabisa, nikakutwa sina ugonjwa wowote. Baada ya kwa kweli ya maombezi na kutumia vifaa vya kiroho, mimi namshukuru Mungu kwa sasa hivi nina afya nzuri, ninaishi, sijawa na tatizo lolote la kiafya, sina mashambulizi yoyote. Mimi ushauri wangu kwa mtu yoyote atakayeona, karibuni sana kanisa la WRM Matembele ya Pili. Pale kabisa kwa kweli kuna nguvu ya Mungu. Mtu yoyote mwenye changamoto ya aina yoyote ile, sio lazima iwe kama ya kwangu, kijana, mtu mzima, bibi, babu, karibuni sana WRM, kuna nguvu ya Mungu kwa kweli. Karibuni sana, nawakaribisha katika ibada ya Jumapili hii. Karibu sana, kila mtu anaweza kapata muujiza wake. Unakuta unachelewesha muujiza wako wewe mwenyewe kwa kutokuja kanisani. Karibu sana.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya WRMTV.